Siri iliyoyatesa maisha ya Tina sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya kwanza tulisha pale ambapo Vicky na wenzake alivamia pale maktaba na akamsukuma Tina na kuanguka chini baada ya kumuona amekaa na mpenzi wake Michael. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Vicky alianza kumshambulia Tina kwa matusi huku akiwa anampiga na vitabu kichwani bila kujali wako maktaba au la. Vicky, acha ujinga unaofanya bwana. Michael alizungumza vile huku akiwa anamuwahi na kumshika Vicky kusudi asiendelee kumshambulia mwenzake. Calm down Vicky. Michael alikuwa anaendelea kumsihi sana mpenzi wake huku akiwa amemshikilia kwa nguvu. Wakati Michael anafanya kitendo kile, Tina alikusanya kile kilichokuwa chake na kuondoka zake. Aliwaacha watu midomo wazi huku yeye akificha sura yake huku kutumia nywele ndefu alizokuwa nazo. Uswahilini ilikuwa ni mitaa ya walala hoi, ama ukipenda unaweza kupaita uswazi au uswahilini. Nyumba zilikuwa zimesongamana huku vichochoro kibao kiasi kwamba usipokuwa makini unaweza kujikuta hata umeingia chumbani kwa mtu bila kupenda. Na huko bwana, kama unatokea mitaa ya uzuguni hauwezi kabisa kuishi, kwa sababu kila mara baada ya kona moja kuna kirabu cha pombe za kienyeji. Mitaro ya maji imepita mpaka sebuleni, yani ili mradi tu vurugu na maisha yaendelee. Wanakwambia kwamba mtu aliyezoea kukaa mitaa ya uswahilini ukimpeleka mitaa ya Masaki anaweza kaugua, kwa sababu ni wapi atapata makwasukwasu, ni wapi atapata samaki wa mafungu, ni wapi atapata utumbo wa kuku, miguu au vichwa vya kuku. Unadhani mchezo wewe? Yani mtu huku anaweza akapika ugali hana mboga, lakini akitoka akirudi mboga mkononi. Huku ndiko tulipoanzisha kiduku na huko ndiko tunakopenda singeli pamoja na vigodoro. Sasa unataka kutuletea eti habari za miziki, unadhani sisi tutakuelewa? Huko ndio uswahilini. Kwenye nyumba moja chakavu iliyozungushiwa uzio wa mabati chakavu, walionekana kina mama wawili wakiwa wanasukana huku wakiwa wanapiga soga za hapa na pale. Shoga na wewe, yani siku hizi kuja kwangu mpaka uwe na shida kweli? Mwana mama aliyekuwa anamsuka mwenzake alizungumza vile huku akiwa anamtengeneza kichwa chake. Mambo mengi jamani, mama Hussein. Naye pia akamjibu mwenzake huku mkono mmoja akiwa ameshika nywele zake kichwani mwake na mwenzake akiendelea kumsuka. Mama Tina wewe, yani mwenzangu umezidi. Ukiamua kujichimbia kwako yani mpaka mimi ndio nikufuate. Walizungumza vile huku akiwa wanaacha walichokuwa wanakifanya na kuangalia na usoni, na kisha wakaangua kicheko. Wakina mama hawa walikuwa ni watu maarufu sana katika mitaa ile, kwa sababu kila mmoja alikuwa na shughuli yake iliyompatia jina. Mama Tina yeye alikuwa anajishughulisha na uuzaji wa mkaa sambamba na vitumbua, na huku mwenzake Mama Hussein yeye alikuwa ni msusi mzuri sana wa nywele na muuza maandazi maarufu sana pale mtaani. Wakiwa bado wanaendelea kusukana, mara kuna kitu alianza kuhisi. Mama Hussein, hivi usikii sauti za makelele? Alizungumza vile Mama Tina huku akiwa anamwangalia mwenzake. Hata sisikii mwenzangu, alijibu vile huku akiwa anatega sikio vizuri, na baada ya muda kidogo akaanza kusikia kelele za mwizi. Kumekucha mwenzangu na wezi wa mtaa huu, Mama Tina alizungumza vile huku akiwa amesimama. Na tena wanakuja huku huku. Ile anamaliza tu kuzungumza maneno hayo, mara wakaanza kusikia mabati ya ule uzio yakipigwa na mawe. Kabla hata hajajiuliza kulikoni, ghafla mvulana aliyekuwa anasadikiwa kuwa ni mwizi akaingia kwa kasi hadi ndani ya nyumba ya Mama Hussein. Jamani! Mama Tina akajikuta akiwa na hamaki huku akiwa anamsindikiza kwa macho yake yule kijana aliyeingia ndani kwa shuga yake. Tayari kumekucha huko Mama Tina, ngoja uone timbwili lake. Mama Hussein alizungumza huku akiwa anakaza kanga yake kiunoni na kusogelea mlangoni. Shuga na wewe unayaweza. Aka mwenzangu, alizungumza vile Mama Tina huku akiwa anaokota okota vifaa vyake na kusubiria kitakachojiri. Dakika moja tu ile katika, mara kundi kubwa la watu ama wananchi wenye hasira kali lililowasili nyumbani kwa Mama Hussein huku akiwa wameshika silaha mkononi mwao. Bila hodi wakajaza na uani huku akiwa wanaonekana nyuso zao zimejaa hasira sana.
Hapa leo mpaka toke huyo kibaka wako mama, la sivyo tutamuulia umomo ndani. Kijana mmoja mwenye hasira alijikuta akiwa anaropoka huku akiwa ameshika nondo chakavu katika mkono wake. Kwanza ishieni hapo hapo, wanaharamu wakubwa nyie. Mama Hussein alianza kubwatuka huku akiwa anashika kiuno chake na mkono wake mmoja. Yaani huu mtaa kisibiwa kitu ni Hussein, asivute mtu bangi ni Hussein. Kwa hivyo huyo mwanangu mimi ana mikono mingapi? Mama Hussein alizidi kuzungumza vile akiwa amesimama kwa ushupavu mbele ya lile kundi kubwa la wananchi wenye hasira kali. We mama, umezoea sana kumtetea huyo mwanao, na inaelekea hivyo vitu anavyoiba mnakula wote. Kijana mwingine akajitokeza mkononi akiwa na nyundo. Yaani wewe mwanaume mzima unakibizana na mwanaume mwenzio na silaha? Kama ulikuwa unajiamini si ungeweka silaha chini ili mpambane naye? Hebu ondokeni mbele ya macho yangu hapa. Mizimu ya Mama Hussein ikaanza kumpanda huku akiatoa macho yake kwa hasira. Na muda ule wote shoga yake Mama Tina alikuwa amebaki anaangalia tu wanavyozozana. Hapa leo mpaka kieleweke, haondoki mtu hapa, alizungumza vile mwanadada mmoja aliyekuwa miongoni mwa wale wananchi wenye hasira kali. Muone naye huyu kinyago asiye na haya, mwana Isaya mkubwa. Yaani umekosa mume na ukaamua kuja kujiuza hapa, mshenzi wewe, malaya mkubwa wewe. Hivi nani asiyojua kama wewe unajiuza? Kuna mtu hata mmoja aliyekuja kukuletea zengwe kwamba unatembea na wanaume za watu? Mama Hussein alicharuka huku akimfanya yule dada apoe na kurudi nyuma kwa aibu. Nyie kama ni wanaume kweli na mnajiamini, basi vukeni huo mstari, ingieni ndani mkamuue huyo mwizi wenu. Alizungumza vile huku akiwa anachora mstari kwa mguu. Alikuwa ni mama wa makamo, lakini shughuli yake pale mtaani hakuna ambaye alikuwa haijui. Nimesema kwamba kama kuna mwanaume wa kweli hapa anayekojoa huku akiwa amesimama, au kuna mwanamke wa kweli hapa aliyeenda leba, basi avuke wa mstari aingie ndani tuoneshane ubavu. Aliendelea kuzungumza vile huku akiwa anakaza kanga yake kiunoni tayari kwa kuonyeshana kazi. Watu wote wakaanza kurudi nyuma kwa uoga huku akiwa wameshikilia zile silaha zao. Hawa wamama wengine ni wachawi tu jamani. Tuondokeni asije kawa anatafuta pa kujaribisha uchawi wake bure. Ilisikika sauti ya kijana mmoja aliyekuwa amesimama nyuma ya wale wenzake. Sasa mama, mwambie mwanao ajifungie ndani miaka yote asitoke, la sivyo kibiriti kitamuhusu. Yule kijana mwenye nyundo alizungumza huku akiwa anawapangua wenzake kurudi nyuma. Atatoka sana tu, na tena sasa hivi tu. Alafu ni muone wa kumgusa shenzi nyie. Hebu niondokeni hapa kwangu. We na wewe una kwako we mama. Hivyo akisema kwamba wenye kwao watoke na wewe utatoka. Yule kijana alimuuliza huku akiwa anaanza kuondoka. Mwanaharamu mkubwa wewe. Shwaini mkubwa. Hivi na wewe una kwako au una kwa baba yako? Kazi kutia mimba tu watoto za watu na kurundika kwa baba yako, mbwa wewe. Mama Hussein aliendelea kumwaga mchere kwenye kuku wengi hadi wale vijana wenzake na yule kijana wakaanza kushangaa kwa habari zile ambazo walikuwa wanazisikia. We mama kigagula tu, sio bure. We ni mwanga tu wewe. Yule kijana alikuwa anaendelea tu kutupiana maneno na Mama Hussein. Niwe mwanga, niwe giza, yote ni juu yangu. Shwaini wa hotelini wewe. Mtoto ungekuwa mwanangu wewe, ningeenda kubadilishana na vitumbua nije nile na kisha nikanye chooni kuliko kuwa na mtoto mjalana kama wewe. Mama Hussein alikuwa amecharuka kweli kweli. Alikuwa anawasukuma wale waliokuwa wamesimama, walikuwa wanamshangaa tu. Haya, na nyie fuateni wenzenu huko, mmekalia umbea tu. Akawaswaga wote mpaka wakaishia na amani karudi. Akaishusha pumzi ndefu na kumwangalia shuga yake Mama Tina. Mwenzangu nayaweza. Ningekuwa mimi hapo ashanichoma moto tayari ama kunipiga. Mama Tina alizungumza vile huku akiwa anashika kiuno na kisha akapiga makofi ya umbea. Yaani shoga yangu, hii ndio hali hapa nyumbani. Yaani wakitoka hawa wanakuja wale. Inahitaji moyo sana kwa watoto wetu wa siku hizi. Alizungumza vile Mama Hussein huku akiwa anakaa kwenye kigoda na kujishika kichwa kwa uchovu. Ila mwambie mwanao aache bwana wizi, na sivyo atauawa, bado kijana mdogo tu. Mama Tina alimwambia rafiki yake, lakini ghafla Hussein akadakia akiwa chumbani kwa mama yake. Nawe Mama Tina, acha umbea we mama. Ulishawahi kuniona wakati naiba? Au unaweza kusema kwamba nimeiba kitu gani? Otea sasa nilichoiba kama hujakosea. We mwana koma. Mpumbavu mkubwa wewe. Unakoroma nini sasa? Si ungetoka hapa uje upambane na wanaume wenzio hapa? Mbona umeenda kujifungia chumbani kwangu mshenzi wewe? Mama Hussein aliamua kumtolea uvivu mwanae aliyeanza kumwakia rafiki yake. Mama Hussein, mimi naenda. Wewe baki na mwanao. Mama Tina alizungumza na kisha kunyanyuka na kwenda kwake. Haya, toka sasa kama we kweli ni kidume.
Alizungumza vile huku akiwa anakunja mkeka waliokuwa wamekalia na rafiki yake wakati wanasukana. Mama, mimi hata siwaogopi. Sema nilikuwa nawavutia tu muda ili niwatokee. Hussein alizungumza huku akiwa anachungulia kutumia dirisha la chumba kile cha mama yake. Nyo, mwana Isaya mkubwa wewe, kazi kunitia tu pressure na kuonekana mimi mbaya hapa mtaani kwa ajili ya upumbavu wako wewe. Mama Hussein alizungumza vile huku akiingia ndani kwa hasira na kuachia misonyo mikali. Kwa ufupi, Mama Hussein ni mwanamke mjane aliyefiwa na mume wake miaka 20 iliyopita pindi mwanae Hussein akiwa yuko darasa la 7. Huyo mama ndiye kichwa cha familia tangu mumewe afariki, ambaye ndiye aliyekuwa mlezi wa familia, kwa sababu mumewe alikuwa ni mwanajeshi wa jeshi la wananchi na alikuwa miongoni mwa wale wanajeshi waliopigania vita ya kumuua Nduli Idi Amin madarakani. Maisha yao yalikuwa ni magumu sana, na wakajikuta wanafuatilia mirathi yao na kiinua mgongo cha marehemu baba yao serikalini bila mafanikio yoyote, hadi pale mwanamke huyo alipoamua kujishughulisha na biashara zake ndogo ndogo. Kabla ya kuanza kuuza maandazi na kusuka watu, alishawahi kufagia barabarani, lakini malipo yakawa yakidhi kabisa mahitaji yake na mtoto wake. Akaja akawa mhudumu wa nyumba za kulala wageni, nako pia akawa halipwi mshahara wake kwa wakati. Na pia alishawahi kuwa mhudumu wa baa, lakini nako aliamua kuacha, na ndio maana alikuwa na maneno mengi sana ya shombo pindi tu utakapomchefua. Na mwishowe ndipo alipoanza kupika maandazi ili kujikimu na hali ngumu ya kimaisha, japo hajaweza kumudu gharama zote, lakini angalau aliweza kusongesha siku katika familia yake yenye mtoto mmoja ambaye haeleweki. Na huku mwanae Hussein yeye alifanikiwa kumaliza darasa la 7 na akafanya vizuri kwenye mtihani wa taifa, akachaguliwa kwenda kidato cha kwanza, lakini hata hivyo alikuja kuacha shule alipofika kidato cha pili. Hussein alikuja kuacha shule kutokana na msongo wa mawazo, kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu sana tangu mzee wake afariki. Aliamua kuacha shule na kufanya kazi ili amsaidie mama yake aliyekuwa anataabika usiku na mchana kutafuta kazi, na siku nyingine mara adhurumiwe. Basi kile kitu kilimuumiza sana Hussein mpaka akafikia kuanza kutumia madawa ya kulevya na kuwa kibaka. Na ikumbuke kwamba huyu ndiye aliyesoma darasa moja na msichana Tina tangu akiwa shule ya msingi, na hata walipokwenda sekondari pia walijikuta wamepangwa darasa moja, na walikuwa wakipendana sana hadi kufikia baadhi ya walimu na wanafunzi kujua kwamba ni mtu na kaka yake. Ulikuwa huwezi kabisa kumwambia kitu Hussein kwa Tina, na hata Tina pia ulikuwa huwezi kabisa kumwambia kitu kwa Hussein, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mtetezi wake wakiwa shule pamoja na mtaani. Hiyo ndiyo familia ya mama Hussein pamoja na mwanae Hussein iliyokuwa ikiishi kibishi, na mara zote Hussein alikuwa anatetewa sana na mama yake kila alipokuwa anaiba vitu mtaani. Na Hussein alikuwa anajua, kwa sababu kila alipokuwa anaiba basi alikuwa ni lazima akimbilie nyumbani. Tukirejea katika viunga vya chuo kikuu cha Dar es Salaam, karibia na geti la kutokea, walionekana Michael akiwa na mpenzi wake Vicky wakizozana. Wale wapambe wa Vicky walionekana pia wamesimama pembeni wakiwa wanaangalia tu. Ni mara ngapi mimi nakuelekeza juu ya hii tabia yako lakini unielewi? Michael alifoka huku akiwa anamwangalia Vicky kwa jicho kali. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu, haikuwa dhamira yangu. Vicky alikuwa anajitetea huku akiwa na sura ya kinyonge mbele ya Michael. Nakusamehe mara ngapi Vicky? Hauna uelewa hata kidogo. Yaani kila siku nakwambia kwamba haya maisha yanaenda, lakini yanazunguka. Kuna leo na kesho. Hauwezi kujua unayemfanyia unyama leo, kesho atakuwa nani. Michael alizungumza bila kwa hasira sana, huku watu waliokuwa wakitoka na kuingia wakiwashangaa tu. Sasa unaenda wapi Michael? Vicky alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono mpenzi wake akiwa anataka kulia. Naenda nyumbani na nakuomba uniachie mkono wangu kabla sijafanya chochote kibaya juu yako. Alizungumza vile Michael huku akiwa anamsukuma kwa hasira sana Vicky. Vicky alimwachia Michael na Michael alikuwa anaelekea alipopaki gari yake ndogo, lakini alishtukia akishikwa mkono na Kachi. Please Michael, nakuomba sana msamehe Vicky. Please handsome boy. Kachi alizungumza vile huku akiwa anaweka mikono yake usoni kuashiria anahitaji msamaha wa dhati, lakini aliambulia kupigwa kibao kizito kutoka kwa Michael kilichompeleka hadi chini, na kisha Michael akaingia kwenye gari na kuondoka zake. Kachi alisimama huku akiwa anajishika shavuni kwa maumivu ya kile kibao. Mungu wangu. Jamani, yule kaka na mikono mizuri. Kachi akajikuta akiwa analopoka huku akiwa anamwangalia Michael aliyekuwa na ishara zake. Kachi akiwa bado anamshangaa Michael, Akajikuta akiwa anageukiana na Viki uso kwa uso, na haraka haraka akatoa mkono wake shavuni, lakini akapokea tena kibao kizito kutoka kwa Viki. Nilishakwambia kwamba ukae mbali na Michael. Alizungumza vile Viki na kisha kaondoka zake kwenda kutafuta usafiri wa kumrudisha nyumbani, kwa sababu aliyekuwa amemleta siku ile asubuhi ndio alikuwa ni huyu ameshaondoka tayari. Michael akiwa na mawazo kichwani huku akiwa anaendesha gari lake taratibu. Ghafla alifanikiwa kumuona Tina akiwa amesimama kwenye kituo cha daladala akiwa anasubiria usafiri. Ya, ndo yeye yule. Alizungumza vile huku akiwa anapunguza mwendo na kuiegesha gari yake mbele ya Tina. Please dada, tafadhali ningependa sana kukupeleka unakoenda. Michael alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Tina kwa tabasamu pana. Hapana. Asante kaka. Unaweza kwenda tu kakaangu, wala usijali sana kuhusu mimi. Tina akamjibu vile Michael huku akiwa anaangaza kila daladala iliyokuwa inafika pale kituoni. Zilikuwa zinasikika tu sauti za makonda wa daladala zikitaja vituo ambavyo gari yao inapita, lakini kwa bahati mbaya Tina hakuwa anaelekea kule ambako alikuwa anataja. Wahi tu wahi dada, hiyo Mbagala rangi tatu, panda na viatu dada. Sauti nyingine ya konda ilisikika kwenye gari iliyokuwa ikiwasili pale kituoni, huku abiria kibao wakiwa wanakimbilia sambamba na Tina mwenyewe. Ile hali ilidhihirisha kwamba usafiri wa kwenda Mbagala ulikuwa ni wa shida sana. Tina alipambana sana kupanda lakini hakufanikiwa. Ikambidi tu arudi pale ambapo alikuwa amesimama mwanzoni, lakini kabla hajasimama vizuri akatupia jicho kwenye gari la Michael, lakini hakuweza kumuona Michael ndani ya gari hilo. Akiwa akapigwa na butwa asijue ni wapi Michael alikuwa ameshuka na kwenda. Ghafla akasikia sauti ya Michael ikitokea nyuma yake. Wahi tu wahi dada, gari ni nyeupe, siti ziko Mbagala za Kiemu hiyo. Michael alisikika akiwa anazungumza akiwa anaonyesha gari yake ndogo iliyokuwa tupu. Tina aligeuka kwa mshangao na kukutanisha macho na Michael, na bila kutarajia alishikwa mkono kwa lazima na kupelekwa hadi karibu na gari na kufunguliwa mlango wa nyuma ili apate kukaa. Kwa upande wake Tina, yeye kilikuwa ni kitendo kigeni sana kupanda kwenye gari la kifahari kama ile, lakini wakati Tina akiwa anafunguliwa mlango na Michael, kwa mbali Kachi akawa anashuhudia mchezo mzima. Jamani, jamani. Akajikuta akiwa anaropoka tu huku akiwa anamshtua Viki ili aweze kuona mchezo mzima. Viki alipoona kile kitendo cha Michael kumshika mkono na kumpandisha kwenye gari yake, aliumia sana na kisha akamtandika kibao Kachi kwa hasira. Nani amekwambia unionyeshe? Alimuuliza vile huku akiwa anakaa chini kwenye kibaraza cha kituo cha daladala. Yaani kila siku kazi yenu nyinyi kunipiga vibao tu. Kachi alizungumza huku akimlalia Dori, lakini akashtuka nako anapokea kibao cha begani na kushtuka kisha akaanza kulia. Kwa nini lakini kila mtu ananichukia mimi? Aliuliza vile huku akiwa anamgeukia Doro pacha wake na Dori, lakini nako akapokea kibao cha usoni kilichomfanya akae chini pembeni ya Viki akiwa hana hamu kabisa. Upande wa Michael na Tina wao walikuwa wako njiani huku kila mmoja akimtegea mwenzake aanzishe mazungumzo, lakini hakuna aliyejaribu kufanya vile. Basi ikawa kimya kimya tu barabarani, mwendo mdundo. Katika upande wa Jacqueline pamoja na Jackson, hawa walikuwa ni wadogo zake kabisa na Michael. Kwa upande mwingine walionekana wanafunzi wengi wakitoka shule, na ilikuwa ni shule ya watoto wenye pesa sana. Alionekana msichana Jacqueline akitembea haraka haraka kuelekea getini, kwa sababu yeye hakuwa ni mmoja kati ya wanafunzi waliokuwa wanapelekwa na kurudishwa na mabasi ya shule. Yeye alikuwa analetwa na kufuatwa na kaka yake. Alipotoka nje ya uzio wa shule yao, alionekana mtu aliyekuwa anaangaza huku na kule akiwa kama anamfuatilia mtu fulani hivi, na huko baadhi ya wanafunzi waliokuwa wako kwenye magari wakimsalimia. Jackie, leo anatembea kwa mguu, kaka yako haji ng'oko kufuata. Mwanafunzi mmoja aliyekuwa kwenye basi alimtania Jacqueline huku akiwa anacheka na kufanya Jacqueline atabasamu. Jacqueline akaanza kutembea taratibu kuifuata barabara iliyokuwa inatoka pale shuleni. Alikuwa anaelekea barabara kuu huku akiwa na mawazo sana. Alipokaribia kuifikia barabara kuu, ghafla akasikia mluzi ambao alikuwa anaufahamu, na ndipo aliposimama na kuangalia sauti ilipokuwa inatokea. Alifanikiwa kumuona mvulana ambaye alikuwa amevalia sare za shule tofauti na ile ambayo alikuwa anasoma Jacqueline. Yaani leo ndo umeamua kuja kusimama huku? Jacqueline akamuuliza yule mvulana huku akiwa anamsogelea alipokuwa amesimama. Sema nilichelewa tu leo kutoka shuleni. Nilikuwa nimepewa bonge moja la adhabu. Alizungumza vile yule mvulana huku akiwa anampokea begi Jacqueline. Lakini kabla hatujaendelea, Ngoja niwafahamishe huyo mvulana ni nani. Alikuwa anafahamika kwa jina la Jackson. Ni mwanafunzi wa shule ya jirani na ile ambayo alikuwa anasoma Jacqueline. Huyu mvulana ndiye mpenzi wake na Jacqueline. Na uweze kumwambia kitu chochote Jacqueline akakuelewa kuhusu huyu mvulana, kwa sababu hata kaka yake Michael pia alikuwa ameshampiga sana vita mdogo wake Jacqueline juu ya mahusiano na mvulana yule, lakini ilishindikana. Na katika upande mwingine pia Jackson alikuwa ni mdogo wake na mwanadada aliyekuwa anaitwa Paulina. Huyu alikuwa ni mfanyakazi wa ndani nyumbani kwa mzee Chamba. Wakiwa wanaendelea kuzogoa, walijikuta wakiwa wameshafika barabara kuu kwa akiwa wanasubiria usafiri. Siku hizi unalinga sana Jackson, hata sijui ni kwa sababu gani. Alizungumza vile Jacqueline huku akiwa anamwangalia mahali alipokuwa amesimama. Sio kwamba nalinga Jacqueline. Hapana. Yaani shida ni kaka yako Michael. Yaani da. Yaani hata kuliona tu hahitaji. Ile anamaliza tu kuzungumza hivyo, gari ya Michael ikasimama mbele yao. Kisirani kishafika sasa. Tutaonana kesho. Jackson alizungumza vile huku akiwa anampatia begi Jacqueline na kuondoka zake kupanda daladala. Na Jacqueline akafungua mlango wa gari na kisha kuingia ndani. Nilikwambia nini kuhusu kale kavulana? Michael alizungumza kwa akiwa anamwangalia mdogo wake Jacqueline kwa sura ya ukali, lakini Jacqueline hakujibu chochote. Michael aliwasha gari na kuanza safari kumpeleka Tina kwao. Kaka, leo nyumbani ndo kumekuwa huku? Jacqueline akamuuliza kaka yake huku akiwa anamwangalia usoni. Tunampeleka rafiki yetu kwanza na kisha tunaelekea nyumbani. Alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Tina aliyekaa kiti cha nyuma kwa kutumia kioo kilichokuwa mbele ya gari. Jacqueline aligeuka na kumwangalia Tina aliyekuwa anashangaa shangaa tu uzuri wa ile gari. Naitwa Jacqueline Jackson Chamba ama JJC. Wakajikuta hiyo JJC wakitaja kwa pamoja, yeye pamoja na kaka yake Michael, na kisha wakacheka na kumfanya Tina abaki akiwa anashangaa tu. Mimi naitwa Tina. Alizungumza vile Tina huku akiwa anampatia mkono Jacqueline kwa uoga na aibu katika uso wake. Usijali Tina, uwe kwa huru tu, sawa dadangu. Alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kumwangalia Tina usoni. Usijali, mimi niko sawa Jacqueline. Alizungumza vile Tina huku akiwa anatabasamu kwa aibu pia. Kuna watu wengine wana maisha mazuri sana, lakini mbona hawana maringo, alafu wanaonekana wanaishi kwa furaha sana. Jamani, hawa watu wa dira. Tina akajikuta akiwa amejisemea katika moyo wake huku akiwa anaangalia mtu na kaka yake. Tina, huyu ndio mdogo wangu wa mwisho, anaitwa JJC, yani wengine ni fake. Michael alizungumza vile huku akiwa anapaki gari pembeni ya barabara mara baada ya kusimamishwa na askari wa barabarani. Kuna nini tena? Jacqueline akamuuliza kaka yake huku akiwa anashangaa. Hata mimi sijui. Ngoja kwanza tusikilize. Alizungumza vile Michael huku akiwa anafunga breki pembeni ya barabara. Kabla hata hawajafanya chochote, ghafla wakajikuta wamezungukwa na askari polisi huku akiwa na silaha mkononi. Shuka kwenye gari. Shuka kwenye gari haraka huku mikono ikiwa juu. Askari mmoja alifoka huku akiwa anapiga piga mlango wa gari. Kila mmoja ndani ya gari alibaki amedoa tu asijue ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu lile lilikuwa ni jambo la ajabu sana kwao. Walishuka huku mikono wakiwa wamenyosha juu. Hawakutaka kupoteza muda. Pale pale wakaanza kukaguliwa. Mnavaa vizuri sana lakini kumbe ndio majambazi. Alafu aka kanajifanya kama wanafunzi, sijui walikuwa wanaenda kuiba wapi hawa. Askari mmoja alizungumza huku akiwa anamsukuma Tina na kumfunga pingu. Alafu huyu kavaa kishamba ila watu wasiwastukie. Sasa leo tumeshawakamata na gari yenu ile ile. Alizungumza vile askari huku akiwa anamfunga pingu Michael. Naomba nisamehe sana Tina. Hata mimi sielewi kilichotokea. Michael alizungumza vile akiwa anamwangalia Tina aliyekuwa kwenye mshangao mkubwa sana, wala asijue ni kitu gani cha kufanya. Walikamatwa wote watatu na kuingizwa kwenye gari la polisi na kisha safari ya kupelekwa kituoni ikaanza, huku askari wengine wakichukua gari ya Michael na kuwafuata nyuma yao. Walifikishwa kituoni huku bado wakiwa hawajui ni kosa gani lililokuwa limewafanya wakamatwe. So, kwa nini? Michael aliuliza huku akiwa anafunguliwa pingu na polisi. Wanauliza nini wakati sisi ndo tunatakiwa tukuulize wewe? Polisi alizungumza vile huku akiwa anazitupia pingu mezani na kuwataka wakae kwenye kiti. Tunahitaji ukweli wenu wote ili tuweze kujua mhusika ni nani. Mpelelezi alizungumza vile huku akiwa anakaa pembeni ya meza waliokuwa wale watuhumiwa ambao muda wote walikuwa hawaelewi kabisa kitu gani kilichokuwa kimetokea.
Naomba kila mmoja aingizwe kwenye chumba chake ili kusudi kila mmoja ahojiwe kwa muda wake. Mpelelezi mkuu akamwamrisha Tina pamoja na Jacqueline waondolewe ili yeye abaki pamoja na Michael. Tina pamoja na Jacqueline waliondolewa huku Michael akibaki na mpelelezi mkuu. Unaitwa nani? Askari akamuuliza Michael. Naitwa Michael Jackson Chamba. Michael alijibu vile huku akiwa anamwangalia askari yule kwa jicho la hasira sana. Yule mpelelezi alipotajwa tu lile jina, alishtuka kidogo na kisha akaanza kuandika kwenye karatasi iliyokuwepo mbele yake. Unamfahamu Mheshimiwa Beno Konga? Alimuuliza vile huku akiwa anamwangalia kwa jicho la chini chini. Ndio, namfahamu, Michael alijibu vile huku akiwa anamkazia macho yule mpelelezi na kukaa vizuri kwenye kiti chake. Ni nani yako? Aliongeza tena swali huku akiwa anaacha kuandika na kuegemea kiti na kisha akashusha pumzi. Ni mjomba wangu, alijibu vile huku akiwa anatengeneza shati lake. Na ukumbuke kwamba Mheshimiwa Beno Konga alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani na ndiye alikuwa ni kaka yake na mwanamama Grace ambaye ndiye ni mama yake na Michael. Mpelelezi akiwa bado anaendelea kuhojiana na Michael, mara simu yake iliita. Halo Samiri. Alipokea huku akiwa anasikiliza kwa makini sana. Alipomaliza kuzungumza, aliweka chini na kumwangalia Michael na kisha kaamrishwa apelekwe mahabusu. Katika upande wa Jacqueline, yeye naye akaanza kuhojiwa. Michael ni nani yako? Askari akamuuliza Jacqueline huku akiwa anamkazia macho. Ni kaka yangu, akajibu vile huku akiwa anamwangalia kwa hasira sana yule polisi. Unaweza kuniambia usiku wa kuamkia leo mlikuwa wapi na hilo gari ambalo mmekutwa nalo? Akamuuliza vile Jacqueline huku akiwa anaendelea kuandika. Jana usiku, Jacqueline aliuliza vile huku akiwa na mshangao sana usoni. Ninapokuuliza swali unatakiwa kunijibu swali na sio kuniuliza swali. Askari alifoka vile huku akiwa anaipiga ile meza kwa ngumi ya mkono wake wa kulia. Sasa kama sielewi unachoniuliza ni kwa nini nisiulize? Jacqueline alizidi kuuliza vile. Hauelewi nini? Askari aliuliza vile huku akiwa anarudi kukaa kwenye kiti na kumkazia macho Jacqueline. Mimi sielewi hizo habari za kuhusu sijui jana usiku. Wakati wa muda mimi nilikuwa nyumbani nimelala. Sasa uone kwamba hayo ni maajabu ya kunifanya mimi nishangae. Jacqueline alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini sana, lakini katika moyo wake alikuwa ameshachafukwa kabisa. Toke sawa. Naomba ujibu maswali yangu. Askari alikaa chini kwa hasira. Sitokujibu swali lako lolote kuanzia sasa mpaka atakapokuja mwanasheria wa familia yetu. Jacqueline alizungumza vile na kisha kalalia ile meza. Huyo ndiye alikuwa ni Jacqueline OG. Alikuwa ni msichana ambaye alikuwa hapendi kabisa karaha katika maisha yake, alafu matendo sana. Na huku askari akiwa anamwangalia Jacqueline asijue kabisa afanye kitu gani, maana kama mtuhumiwa alikuwa ameshagoma kuzungumza mpaka aje mwanasheria wa familia yake. Katika upande wa Tina, naye alikuwa ameshaanza kuhojiwa. Mimi naitwa Tina Chazi, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nachukua shahada ya sheria, niko mwaka wa 4. Tina alizungumza kwa kujiamini kidogo, kwani hayo masuala ndio aliyokuwa amesomea, na safari alikuwa ameamrishwa azibane vizuri nywele zake kwa juma ili apate kuonekana sura yake vizuri. Unaweza kutuambia jana usiku mlikuwa wapi na mlikuwa mnafanya kitu gani? Askari akamuuliza swali jingine Tina. Kwa kweli mimi sina jibu kabisa la swali lako, kwa sababu sijui chochote kinachoendelea juu ya hii kesi. Tina alimjibu askari huku akiwa anaonyesha hali ya mshangao sana. Okay, sawa. Kama hujui kinachoendelea, ni kwamba ile gari mlioitumia jana usiku ilitumika kwenye tukio la mauaji mitaa ya Kariakoo, na watu watatu wa familia moja waliuawa. Na kwa maana hiyo basi mnatuhumiwa kwa uhalifu na kutuhumiwa kwamba ni majambazi wa kutumia silaha. Yule askari alizungumza hayo na kumfanya Tina abaki mdomo wazi. Mimi sielewi chochote kabisa juu ya hizo tuhuma, na kama kuna ushahidi wowote uletwe tu. Tina alizungumza kwa kujiamini sana, lakini alipomaliza tu kuzungumza hayo, mara mlango ulifunguliwa na mpelelezi mkuu akaingia. Mrudisheni mahabusu, alizungumza vile huku akiwa anampatia Tina ishara ya kunyanyuka, na bila kuchelewa Tina akanyanyuliwa na kurudishwa lumande huku alikokutana na Jacqueline aliyekuwa amejikunyata kwenye kona. Naomba unisamehe sana Tina my dear. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka na kwenda kumkumbatia Tina, lakini Tina hakuonyesha kabisa hali ya kufurahia. Ni kwa nini mnajihusisha na ujambazi?
Ina maana utajiri wenu wote mnaopata kwa njia ya ujambazi? Tina alimuuliza Jacqueline huku akiwa bado wamekumbatiana. Hata mimi sielewi Tina, na familia yetu haijihusishi kabisa na huo uchafu. Alizungumza vile Jacqueline huku akiwa anamwangalia Tina usoni. Sasa kwa nini ile gari ya kaka yako ituhumiwe kutumika kwenye tukio la ujambazi? Na tena mbaya zaidi kuna mauaji yamefanyika. Alizungumza vile Tina huku akiwa anakaa chini kwa uchovu. Please Tina, usiseme hivyo na wala usitufikirie vibaya kiasi hicho kipenzi. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia Tina kumfariji. Mara gari ya waziri wa mambo ya ndani iliwasili pale kituoni. Ilipaki mbele ya kituo na kisha akashuka Mheshimiwa Beno Konga, akaelekea moja kwa moja ndani ya kituo huku askari wakimwaga saluti kwa kumpatia heshima yake. Alipofika tu mapokezi alisimama na kisha akamwangalia askari wa zamu. Mkuu, karibu sana. Lakini mbona ghafla hivyo? Alizungumza vile askari huku akiwa anashusha mkono wake mara baada ya kumpa saluti. Naomba waache wanangu waliowashikilia kwa kosa la mauaji na ujambazi haraka iwezekanavyo. Alizungumza vile waziri huku akiwa anafoka hadi mate akamtoka kwa hasira sana. Haraka haraka akachukua funguo wakaenda kumfungulia Michael pamoja na wenzake. Uko huru, mjomba wako amekutoa. Askari alizungumza vile huku akiwa anaufungua mlango wa mahabusu. Michael alitoka huku akiwa anajitengenezea shati lake kuelekea mapokezi. Kabla hajafika alikutana na Tina, na wao pia walikuwa wametolewa mahabusu. Naomba unisamehe sana Tina, na usinifikirie vibaya. Hata mimi sielewi kitu chochote kile ambacho kinaendelea. Alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono wake wa kulia. Wakiwa bado kituoni pale wanakabidhiwa vitu vyao, mara kaingia mama yao Mrs. Chamba, ama anaitwa Grace. Alikuwa na hema juu juu kama alikuwa ametoka kufukuzwa mbio ndefu sana. Kimetokea nini my boy? Aliuliza vile huku akiwa anamkumbatia Michael. Hakuna chochote kibaya mama, mimi niko sawa tu. Alizungumzia vile Michael huku akiwa anampiga piga mama yake mgongoni kumshusha pressure. Na baada ya kumsalimia mwanae wa kiume akamsogelea binti yake. Mama yangu uko sawa? Aliuliza vile huku akiwa anamkumbatia. Mimi niko sawa mama, usijali. Lakini mama, mtoto wenu Nixon iko siku atakuja kuwa hadi nyie. Jacqueline alizungumza vile kwa sauti ya chini huku akiwa bado amemkumbatia mama yake. Ila huyu mbwa Nixon huyu. Bi Grace alijikuta akiwa anabwatuka, lakini akashtuliwa na kijana wake Michael. Shh, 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 shh. Mama acha bwana. Hapa sio mahala pake pa kuzungumzia hayo. Tutaenda kuongelea nyumbani. Alizungumza vile Michael huku akiwa anamshika mkono na kutoka naye nje. Nadhani umejionea wenyewe mtoto wenu mnayemtetea kila siku. Nikiwaambia mnasemaga kwamba mimi na mdomo. Alizungumza vile Jacqueline huku akiwa anamwangalia kaka yake kwa jicho la hasira. Please, shusha jazba. Tutaenda kuzungumzia nyumbani. Hapa hapafai. Alizungumza vile Michael huku akiwa anafungua mlango wa gari yake na kuondoka zake. Tina, tunaweza kwenda sasa. Alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono Tina, lakini ghafla mama yake akamuuliza, huyu naye ni nani? Aliuliza vile huku akiwa anamwangalia Tina kwa dharau sana. Anaitwa Tina, ni rafiki yangu mama. Michael alimnongoneza vile mama yake huku akiwa anamgeuza upande wa pili. Anatokea wapi? Na mbona ni mchafu mchafu hivyo? Mama yake alizungumza vile huku akiwa anamkata Tina jicho la chini chini. Mama, mbona unakuwa na tabia mbaya hivyo lakini mama? Michael alizungumza huku akiwa amekunja uso wake kwa hasira. Aliachana naye mama yake na kisha akafungua funguo za gari yake na kisha kuamuru Tina na Jackie waingie ndani ya gari. Walipoingia ndani ya gari, safari ikaanza ya kumpeleka Tina nyumbani kwao, na huku akimwacha mama yake akiwa anashangaa shangaa tu bila kuwa na majibu. Nyumbani kwa mzee Komba ambaye ni baba yake na Vicky. Vicky aliingia akiwa amejawa na hasira kwa akitupa viatu juu ya sofa na kujilaza pembeni. Dada, vipi, kuna tatizo? Mfanyakazi wa ndani alimuuliza Vicky huku akiwa anavitoa vile viatu kwenye sofa. Hebu niache kwanza na wewe. Endelea na shughuli zako, maana hata nikikwambia hutanisaidia kwa lolote lile. Vicky alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia kwa dharau sana. Aliendelea kujilaza huku akiwa anajisonya sonya tu kana kwamba kuna kitu kinamkereketa katika roho yake. Mwenzetu kulikoni? Mbona misonyo kila dakika? Mama yake na Vicky aliyekuwa anafahamika kwa jina la Bikrala Alimuuliza vile mwanaye huku akiwa anakaa kwenye kiti kwa mapozi. Mama na mwanaye walikuwa wamekutana kwa sababu wote walikuwa wanavaa nguo za ajabu ajabu sana. Japo alikuwa ni mama mtu mzima ana watoto, lakini mambo yake bado yalikuwa ni ya ujana, kuanzia mavazi, starehe, hata staili ya kuongea vile vile. Mama, mimi huyu Michael simuelewi kabisa. Vicky alizungumza vile kwa akiwa anatupa mto chini uliokuwa pembeni yake. Wewe ni mara ngapi mimi na baba yako tunakuambia kuhusu huyo kijana? Na unajua fika kwamba familia yake na yetu hazipatani hata chembe, lakini wewe mtoto ni kilanga chako tu. Mama alizungumza vile kwa akiwa anasimama kwa mapozi. Lakini mama, hata kama kuna ugomvi kati yenu, mimi hayanihusu hayo matatizo yenu. Kikubwa ni kwamba mimi Michael nampenda, basi inatosha. Vicky alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka na kuelekea chumbani kwake na kumpiga kikumba mfanyakazi wao wa ndani aliyekuwa anaitwa Mage. Mama alikuwa amebaki anashangaa tu. Gari ya Michael ilionekana ikisimama mitaa ya Uswahilini na Tina akashuka. Asante sana Michael. Tina alishukuru vile huku akiwa anachungulia ndani ya gari kupitia dirisha. Usijali Tina, japo hujataka tufike kwenu, alizungumza vile Michael huku akiwa anatabasamu. Bye Tina, tutaonana siku nyingine. Jacqueline naye alimwaga Tina huku akiwa anampungia mkono. Asante sana, Tina alijibu vile huku akiwa anatabasamu na kumpungia mkono pia. Taratibu Michael aligeuza gari yake na safari ya kuelekea nyumbani kwao ikaanza, huku akionekana wakipiga soga za hapa na pale ndani ya gari na mdogo wake. Tina alianza safari ya kuelekea nyumbani kwao. Kwa vile alikuwa amepewa lifti hadi mitaani kwao, basi haikuwa shida sana kufika nyumbani, japo kwa siku ile alikuwa amechelewa sana kupita maelezo. Kabla hajasogelea karibu na nyumba yao, kwa nyuma yake ghafla akatokea kijana aliyekuwa anaitwa Ibrahim. Naona dada yetu siku hizi umekuwa matawi ya juu sana, yaani hadi magari ya kifahari yanakuleta nyumbani, alizungumza vile huku akiwa anampokea madaftari yaliyokuwa mikononi mwa Tina. Umeanza mibangi yako na wewe sio? Alizungumza vile Tina huku akiwa anamfinya masikioni kwa utani. Bangi kitu gani bwana, wakati nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe? Si bora hata ningekuwa nimehadithiwa, alizungumza vile huku akiwa anainama kusikilizia maumivu ya kile kifinyo. Funga bakuli lako bwana, na ole wako mama aje kusikia, alizungumza vile Tina huku akiwa anampiga kofi mgongoni. Waliendelea kutaniana na yule kijana ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wavulana waliokuwa nao pale mtaani, na pia alikuwa amesoma naye darasa moja, lakini yeye alikuwa tayari ameshajiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, na tena walikuwa ni kundi moja tu na Hussein. Tina aliweza kufika nyumbani kwao, na mtu wa kwanza kabisa kumuona alikuwa ni mdogo wake wa kiume aliyekuwa anacheza nje ya banda lao la mkaa aliyekuwa anaitwa Paulo. Baada ya kumuona dada yake, aliacha michezo aliyokuwa anacheza na kwenda kumpokea kwa kumkumbatia. Yo, my handsome boy, Tina alizungumza vile huku akiwa anachuchumaa na kumkumbatia kaka yake, na kisha akaanza kumbusu kwa furaha. Bila da, Tina, huu ni upendeleo jamani. Yaani mimi kaka yako hujanipokea kwa mabusu kama hayo, lakini Paulo nampokea kwa mabusu kiasi hicho jamani. Ibrahim alizungumza vile huku akiwa anampatia Tina madaftari yake. Kausha basi kamanda wangu, kesho zamu yako. Tina alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia Ibrahim kwa tabasamu pana. Mwishowe wakaagana na kila mmoja kaendelea na shughuli zake, huku Tina akiingia ndani na mdogo wake Paulo. Familia ya Tina ilikuwa ni familia ya watu watatu, yani mama pamoja na watoto wake wawili. Familia hii haikuwa na baba kwa sababu baba yao alishawakimbia kipindi Tina akiwa ni binti mdogo sana, na angali mama yake akiwa na mimba ya kijana Paulo. Walikuwa wanaishi kijijini, na mume wa huyu mama alikuwa ni mchimba madini, na alipokuja kupata madini aliamua kuja mjini kuyauza, alafu atakapofanikiwa arejee katika familia yake kijijini. Basi alipokwenda mjini alitokomea kusikojulikana mpaka leo. Na baadaye mama Tina alikuja kupata taarifa kwamba mume wake alikuwa ni tajiri mkubwa sana jijini. Basi ikabidi afunge safari na watoto wake ili wakamuone baba yao mjini. Siku alipotaka kwenda kumuona huyo mumewe, hakuweza kuongozana na watoto wake kwa sababu walikuwa wanaumwa sana, walilazwa hospitali. Kwa kuwa hakuwa na pesa ya matibabu, ndicho kilichokuwa kimemfanya akaenda kumuona huyo mumewe.
Na kipindi hicho Paula ndio kwanza alikuwa amezaliwa tu, alikuwa na miezi miwili tu. Lakini Mama Tina alipokutana na mume wake alimkana kwa kumwambia kwamba hamtambui wala hamjui, na mwisho wa siku akamtupia pesa ile akawatibu panya wake kama mwenyewe alivyokuwa amewaita. Mama Tina hakuwa na jinsi mama wa watu, akazichukua zile pesa, na kwa kuwa zile kwa pesa nyingi sana aliweza kuwatibu wanaye, na mwisho wa siku alipanga chumba huku zilizobaki akafungua biashara yake ya kuuza mkaa pamoja na kuuza maandazi. Maisha katika familia hiyo yalizidi kuendelea kibishi sana. Kidogo alichokuwa anapata Mama Tina alikuwa anakiweka akiba mpaka akafanikiwa kumsomesha mwanaye wa kike ambaye ndiye Tina. Mama Tina aliapa katika maisha yake yote kwamba hatakuja kumtafuta tena mumewe, bali yeye ndiye atakayekuja kuwatafuta watoto wake, na hata kama itatokea yeye ameaga dunia halafu watoto wake wakabaki, basi baba yao ndiye atakayewatafuta, na kutaka kabisa watoto wamjue baba yao kwa kigezo cha kuwaficha wanaye wasijue kama baba yao aliwakataa. Kila siku alikuwa anawaficha na kuambia kwamba baba yao alisafiri na alikuwa ameenda nchi za mbali sana na hajui ni lini atarudi. Nyumbani kwa Mr. Chamba, gari ya Michael ilipaki taratibu ndani ya nyumba yao, huko ndani yake akiwemo Michael pamoja na mdogo wake Jacqueline. Kaka, hivi na wewe unawaza kile ambacho bibi nawaza? Jacqueline akamuuliza kaka yake. Unamaanisha nini? Michael alizungumza vile huku akiwa anazima gari na kuchomoa funguo. Kaka, leo unachomoa funguo? Si ulikuwa uchomoi ufunguo wewe na unaacha unalala kwenye gari? Yamekukuta yaliyokukuta leo na sasa umejifunza. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anampiga kaka yake begani. Wewe na kaka yako akili zenu mnazijua wenyewe tu. Michael alizungumza vile huku akiwa anacheka na kushuka ndani ya gari. Hebu toka humo ndani mimi nifunge mlango bwana. Kweli leo shida. Na ufunguo ukalale nao chumbani kwako kabisa. Jacqueline alizidi kumtania vile kaka yake Michael. Hebu niambie kwanza, ulikuwa unamaanisha nini uliponiuliza kama na mimi nawaza kile ambacho wewe unawaza? Michael alizungumza vile huku akiwa anafunga mlango na gari yake kwa ufunguo. Da. Nilikuwa namaanisha kwamba hivi kaka, umemuonaje yule mtoto? Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anamkonyeza kaka yake. Mtoto gani? Namaanisha Tina. Alizungumza vile Jacqueline huku akiwa anapiga hatua ndogo ndogo kuelekea mlango ulipo. Michael aliishia kuguna tu bila kujibu chochote huku akiwa anaenda ndani. Alisukuma mlango wa kuingilia ndani huku nyuma yake akifuatiwa kwa ukaribu na mdogo wake Jacqueline. Walipoingia tu ndani walikutana na varangati kubwa kati ya baba, mama pamoja na kaka yao Nixon. Ikawabidi wabaki wamedoa tu wasijue waanzie wapi. Huyu ni mtoto wa aina gani humo ndani asikanywe akasikia? Kila siku tunaimba wimbo mmoja tu, Nixon, Nixon. Yeye ni nani mpaka unamtetea sana humo ndani? Bi Grace alikuwa anawaka mbele ya mumewe huku akiwa amesimama kwenye ngazi ya kuelekea juu gorofani. Kwani hilo swala si ameshamaliza kaka yako malikia wangu? Mr. Chamba alizungumza vile kwa sauti ya upole huku akiwa anamwangalia mke wake. Na kwa muda wote ule Nixon yeye alikuwa amekaa kwenye meza tu ya chakula amejinamia. Hata kama yameshamalizwa tayari, hivi huko nje watu wanatuonaje? Hawaoni kama hizi ni kashfa zitakazokuja kutuharibia sifa tulizonazo hapa nchini? Eti kisa ni kwa ajili ya huyu kinyago mmoja. Alizungumza vile Bi Grace huku akiwa anamnyoshia kidole Nixon. Usiangalie watu wanasemaje juu ya maisha yetu mke wangu, bali unatakiwa kuangalia tu sisi wenyewe tunaishi vipi. Ukiangalia maneno ya watu na kisha uyafuate, basi hatutofika, maana huwezi kabisa kumridhisha kila mmoja. Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anakaa kwenye sofa. Aha. Kwa hivyo ndio maana mnaamua kuwa watu wengine kisa mjali utu wao, si ndio? Kwa sauti ya uchungu sana Bi Grace alizungumza maneno hayo. Aliyekwambia kwamba Nixon anahusika na hizo tuhuma ni nani? Chamba alianza kupandwa na hasira. Usijifanye hujui uovu wa mtoto wako mume wangu. Na kama hahusiki, ile gari ya Michael alitumia nani usiku wa jana? Na kwa nini ikutwa na michubuko ya risasi? Mama wa watu aliendelea kutokwa na povu kwa akiwa amejawa na sumu mdomoni kiasi kwamba angekuwa na uwezo wa kumtoa mtu roho basi wangekuta tu maiti zimezagaa mle ndani. Mr. Chamba hakuwa na cha kujibu, bali aliishia tu kumwangalia mkewe huku akiwa anashikwa na hasira. Na nina wasiwasi na wewe mume wangu, mtakuwa mnashirikiana tu na mwanao katika huo uhalifu, maana sikuelewi kabisa mimi.
Alizungumza vile huku akiwa anapanda ngazi kuelekea juu, lakini mumewe ghafla aliamaki na kuanza kumfuata mkewe akamvamie, lakini akajikuta amewaiwa na watoto wake. Please baba, calm down. Jacqueline akajikuta akiwa anamsihi baba yake akiwa amemshika mkono. Mwacheni tu aje afanye anachojisikia, na ipo siku yenu tu mtakuja kuniambia, na ukiendelea kunitisha nitakuja kukuripoti mwenyewe. Mama alizungumza vile huku akiwa anarudi chini. Mama, acha basi, haya mambo si yameshaisha tangu kule polisi, lakini ya nini muendelee kuzozana tena hapa nyumbani? Michael alimsihi sana mama yake huku akiwa anamzuia asishuke chini. Baba, hebu tuliza jaziba basi, haya yote hayana maana. Nixon alimshika baba yake na kumkalisha kwenye kiti. Mwache aje tu, maana hicho ndio ulichokuwa unakitaka wewe, mwana haramu mkubwa wewe. Na kama umeshindwa kukaa hapa nyumbani basi uhame hii nyumba. Pozi mkubwa wewe, mtoto gani ambaye husikii? Nakwambiaga kila siku mimi, utakuja kufa vibaya usipojirekebisha, mshenzi wewe. Mama alizidi kupandwa na hasira tu, lakini ghafla Michael pamoja na Jacqueline wakamaki kwa pamoja. Mama, kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda.